Mambo ya usalama, naona tunafaa sasa kutumia mbinu ingine, sababu tukitumia ile mbinu tulitumia zamani haitatusaidia. Ya kwanza, askari warudi community zao. Ukiangalia hapa askari wa kutoka hapa tutamjua, na mambo ikiharibika tutampata na tutamfuata. Pia walimu pia warudi their community assets. Na ya pili, hawa wazee wa nyumba kumi uongeze vijana huko na walipwe, ndiwe tuwe tukipata nafasi ya kuwauliza kwa nini unalipwa na hufanyi kazi. Na ya tatu, mfikirie kama tunaweza rudisha the Chiefs Act. Some of the powers ya Chiefs Act ilikuwa ya maana sana, sababu they could arrest and take to the police. And pia mpatie hawa assistant chief na machief askari. Na community muamuke, msingoje serikali peke yake. Hapa Kiambu tunasema kabla ufanyiwe kazi unajifanyia. Mulinde community yenu, mseme vijana watauziwa pombe kali ama pombe mbaya, na mkisema serikali itakubali. Tuna shida ya alcohol abuse. Na mimi kitu ningetaka kuuliza serikali yetu tukufu ni watengeneze vikosi maalum. Moja ya kudeal na alcohol and drug abuse, ya pili security hasa ya watu wa bodaboda, na ya tatu ya kudeal na mabroka wengine wananyang'anya wakulima wetu. Na pia hata serikali itengeneze kikosi ya kuhakikisha hata wakulima wanapata zile faida mingi tunapata kwa serikali kama free fertilizer. Mimi ningeuliza serikali yetu msikome, bottom up iwe ya kutengeneza kule chini, ndio mtu akae nchi yake akiwa huru na akae nchi yake akiwa anajua kesho na tegemeo la kesho. So mimi hiyo ndio ningeurge our distillers again, waangaliwe, sababu ndio wamemaliza nchi yetu na kudistill na kupika mapombe zingine za kuua watu. Pia serikali muangalie innovative rate zile matunda yetu kutoka miwa mpaka grapes mpaka avocado. You can make wine good to drink for our people. Kama Italy wanafanya hivyo, Spain wanafanya hivyo, Mexico wanafanya hivyo, France wanafanya hivyo. Kwa nini tujifanye watu wataendelea kukunywa, lakini wakitengenezewa kinywaji maalum, kinywaji mwafaka, wataacha kukunywa hiyo sumu ya kuwaua. Pia kama hapa Makwa, kwa nini tusifunge hiyo mto kutoka Thika kwenda juu? That is the brewery for Chang'aa and bad and illicit Chang'aa. Kwa nini situfunge hiyo mto na stima, na serikali ipange hiyo mipango, na pia wa Mugudhoko na pahali pengine. Mimi naomba serikali yetu come and help transform the community, make our youth busier, and this Hustlers Fund isiwe kama ile ingine ilikuwa ya Uwezo. Wajamaa waungane pamoja na wapatiwe kazi ya kufanya, na hasa mkope the Israeli kibbutz system, where young people go in the morning to work and they are paid by the government, and the milk is sold to pay them, if it is tea, if it is anything. Regenerate and retransform our community through the institutions that exist.
I'm a leader in Gatundu North, was contesting for the Gatundu parliamentary seat in the last election. I'm still a leader, that's why I'm here. And I would like to comment about the issue of insecurity in the country. In the recent past, like 1 month ago, there has been rampant cases of insecurity, both in towns and in the villages. Like in Gatundu North, we have had thefts in relation to livestock, in relation to household property. In towns, there are a lot of muggings and robbery with violence in the streets, especially in the evening, and even in some streets during the day. But because we have a new Inspector General of Police, we would like to assure him of our community support from leaders and from the community and from the Kenyan society, so that he is able to stand and implement all measures to mitigate against rampant insecurity. I know that criminals have interpreted when they heard that some police officers were being arrested and so on. They misinterpreted this to mean that there is a vacuum in the relation to the structured security policy. But we are going to assure the Inspector General that he has our support. Let him deal with the criminals and deal with them decisively, because that is the only way that people are going to work in peace, in harmony, and people go about their business without worrying about their security. In relation to the same, there is the issue of alcohol and drug abuse, especially here in Gatundu North. There is a village called Makwa. It's even known in the office of the president as one of the villages where there is a Increased alcohol and illicit brews. And one of the reasons as to why the youth engage in such is because of lack of opportunities, lack of employment, and hopelessness and frustrations and despair in life. But we are sure and that the new government, both the county and the national government, are going to create opportunities for the youth in agriculture, in agribusiness, in cottage industries, so that those industries get to absorb our youth, give them opportunities, give them hope for life, so that we have a generation for posterity.
Nixon.
It is recorded now.
Yeah, it's recorded. You're in grade? You want to be a?
G. What is that word?
Makaga kũnginyĩra na mangĩ mũndũ agakira namo akaiga haithuru.
Ndege itoĩ maine ndĩkamburoti na haha thutha no nĩ kamunyirwo waya cio maroka tondũ hau inyitĩra-inĩ rĩa igeni no ringi andũ acio maronera thĩna. No marĩtwa makwa nĩ Stephen Macharia wa Mũtitũ. Rĩu itũra rĩrĩ nĩrĩo rĩatuĩka was na
Sijui kama mko na microphone nyingine. Nawe na kĩcio tũrĩ nayo. Ndũraga harĩa hakwa wabici gũtirĩ andũ atatũ kana ana marĩ meci mũtiarwo nĩ ndio harĩa ũguo wa CDF hau Equity Bank ũtonyere hau mũkage kuo goko na toko nĩ mũmũĩ wa gũkora goko na nĩ hinya mũno ũkĩaga gũkora goko Agneta gũtũkũria kana gũtũma tuone solution. Na tondũ rĩmwe andũ nĩ maregaga kwĩtũma rĩ, ũrĩkũ ũcio ũngĩ ũrĩkũ mwĩre oke mwĩtei ũka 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 piega haha na matirĩra acio nĩ ana wa mũico wa gatano mwanake ũmwe hei mwanake Jesse.
Niwaambie, ikifika saa 5 kuna
Mũtikĩhũrĩra ũrĩo nani. Asanteni sana, Mungu awabariki.